Coming to you live hii hapa inaenda moja kwa moja kwa Mheshimiwa Rais mpendwa wetu Mama Samia Suluhu Hassan akitoa tamko na akisema kwamba watu walikuwa na wasiwasi kwa sababu aliwateua vijana katika sekta ya sanaa. Hapa namuongelea Mwana FA, Hamisi Mwinjuma pamoja na Nikki wa Pili Nixon Simon, na akasema kwamba anajivunia, lakini pia amewapa kongole nyingi sana kwa kile kitu ambacho labda niseme cheo ambacho amewapa, wanakitendea haki. Hii hapa ni video ya mama yetu mpendwa, rais wetu wa Tanzania, kiongozi wetu, jemedari wetu pamoja na jeshi, amiri wa jeshi mkuu, akiwa anatoa kongole zake kwa hawa viongozi wawili.
Nawashukuru sana kwa kuendelea kumlea kijana wetu Mwana FA, Mheshimiwa Hamis Mwinjuma, Naibu Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo na mbunge wenu. Kijana huyu anatusaidia sana kitaifa. Anatusaidia, unajua nilipomteua yeye na yule mkuu wangu wa wilaya ya Kibaha, nadhani sasa hivi anaitwa Nikki wa Pili. Nilipowateua watu hawakuelewa. Sema huyu mama anateua wachepe hawa, inakwenda kuwaje? Hawa wamezuia majukwaa na kurapu na hivyo watakwenda kufanya kazi gani? Lakini kwa faraja kubwa na fahari kubwa leo nataka kusema hawa wananisaidia sana. Hamis Mwinjuma kama kijana, kama msanii, na nimempa wizara yenye vijana wenziwe wasanii. Yeye ndiyo mwenye lugha ya kuongea na vijana wenziwe wale wasanii na wanamichezo. Na kwa kiasi kikubwa wizara hii chini ya mawaziri tofauti imekuza sana sana sekta ya sanaa na sekta ya michezo. Na hii ni kwa sababu kuna watu wanaojua sekta hizo vizuri. Kwa hiyo niwaombe sana mumlee vyema Mwana FA, atusaidie leo, atusaidie pia kesho. Muheza safi.
ST Bongo, nyumbani kwanza.